Hadha al-Mustafa khairul wara, hadha likulli al-alamina rasulu. Kwa kuwa likulli al-alamina rasulu, maana yake hakuna kilichokosa faida katika kila kilichokuwa kinaingia kwenye alamina. Paka wako unaifuga nyumbani amenufaika kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Mbwa, mbu, mkeo, mwanao, microphone, hedaru imenufaika na ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Kabla sijaanza chochote, niwaombe, sijabahatika kuwa na ujuzi wa kuchezesha mpira, isipokuwa kusoma sana weza. Natoa dakika tano tano, watu watatu tu kwanza wanitandikie jamvi kutoka katika ujumbe unaosema An-Nabiyul Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam manfaatun lilmujtama. Hatutaki kuzungumzia Waislamu, jamii nzima Mtume Muhammad ni manufaa. Kanuni tuliyopata kuwasikia wazee inasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, mutaghawitul qamari. Sasa Sheikh Uthman Ibn Khamis, naibu imamu msikiti wa Mtoro katikati ya jiji, msikiti unaosimamiwa na tajiri. Tajiri hawezi kuweka maimamu mafulafula, ataweka maimamu makini na ndimi zao zinavutia. Lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ule unyamwezi wako unapata fursa ya kufungua dakika 5. Ni kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni manufaa kwa jamii. Marhaban bika Sheikh Samiri Ramzan, mudir wa Mahadi al-Junaid. Wakati huo naomba piga jaramba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadullah ta'ala ala qisamihi al-ghizar wa nashkuruhu ala ni'amihi al-midrar wa natawakkalu alayhi fi nawazil al-aqdar wa nastaghfiruhu lidh-dhunubi wal-awzar. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala al-Mustafa as-Sabbar al-Mujtaba al-Mukhtar الذي كان ينتفع ببركته الأبرار والفجار وعلى آله الأخيار وأصحابه الأطهار وأهل بيته الأنوار حملة الأسرار النجوم الزاهرة ومن تبعهم على الآثار. وبعد، أرباب السمو والمعالي، شيوخنا الأكارم، أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للمجتمع, ndio unwan, na kwa ule unyamwezi wangu uliotajwa nimeambiwa kuishi hapo. Nimefurahi kwa sababu ishara ni kwamba sikusimamishwa hapa kwa usomi wala kwa elimu nyingi. Wasomi wapo na mtawasikia. Nimeambiwa nitangulie hapa kwa ule unyamwezi wangu.
Na ni furaha sana kwamba nasie Wanyamwezi tunamjua Mtume Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. La shakka wala raib An-Nabiyul Aminul Mustafa sallallahu alayhi wasallam manfa'a, bal manfa'atun lijami'i sukani dunya. Mtume ni manfaa. Niyataje manfaa matatu, kisha kwa ule ule unyamwezi wangu nikae chini. Wamenufaika viumbe wa hii dunia, na kama ilivyotoka ishara, si Waislamu tu, viumbe wa duniani wamenufaika, wanadamu wote wamenufaika na wanaendelea kunufaika kwa kuendelea kuwepo mpaka leo. Sie tupo mpaka sasa wanadamu kwenye hii dunia, ingawa tunaondoka mmoja mmoja. Ule mfumo wa zamani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa watu wanaomkorofisha akawafuta wote siku moja, mfumo huo Mola aliuondoa, ikawa sisi tutaondoka mmoja mmoja kwa sababu ya kuwepo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zamani nyote mnajua waliishi kwenye hii dunia wahuni. Wahuni kwenye zama mbalimbali. Wahuni wa kwanza wakaanzisha dhambi ya shirki, Kaumu Nuh. Mnafahamu Mwenyezi Mungu aliwafuta wote ila wachache waliomuamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja Bani Adi, Bani Thamudi, wakaendeleza uhuni. Lakini kulikuja wahuni kweli kweli, wahuni zaidi, wanaitwa Kaumu Lut. Hawa wakaja na uhuni ma sabaqa lahum biha min ahadin min alalamin, wakaja na uhuni mahususi. Mwenyezi Mungu aliwafuta wote. Nakumbuka Kaumu Shuaib ambao waliasisi dhambi ya ujambazi pamoja na kupima kwenye vipimo vya ujazo na vya mizani. Kaumu Shuaib aliwafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninavyokumbuka mimi maovu yote ya wahuni wale hadi leo yanafanywa, na pengine kuna maeneo yanafanywa zaidi. Ushirikina upo, na ule uhuni wa Kaumu Luti upo, na sasa wameadvance watu, manake mpaka ndoa zipo. Wakati wa Luti ndoa hazikuwepo, leo watu huoana, akaja na kadhi Baradhuli akasimamia ile ndoa na hakuna aliyefutwa, wote tupo hapa. Wakadiman fi wadi al-Yamani andhara sayyiduna Hudun qauma falamma anadu wa rafadhu amra ra'aw 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna qala bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim. Kuna wahuni huko walikuwepo, Mungu akawapa balaa la ukame. Juu wa ukame hakuna kinachoota. Siku moja waliona wingu linaelekea mji wao, wakasema leo kuna mvua. Kweli ilikuwa mvua, lakini ya kuwaua. Ilikuwa mvua ya kuwafuta. Hiyo ilikuwa ni sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha raa suhba mumtaddan fi jawi samaa ja'ala yaqulu yaqumu wa yaq'ud wa yadhhabu wa yaji la yatma'innu hatta tumtira au yankashifa suhub. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akiona mawingu ya mvua juu huko imetanda, basi Mtume anakosa raha, hana amani tena mpaka mvua inyeshe au mawingu yasambae. Fasuila ma hadha ya Rasulullah, qala akhsha min nuzuli al-ahjari ala al-umma. Inawezekana isiwe mvua hii, umma wangu wanataka kupigwa mawe. Fanazala qawluhu ta'ala wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Tumebakia mpaka leo, na sio sisi Waislamu tu, na hata wengine katika ndugu zetu wa damu kule Sote tupo, lakini wapo mpaka paka alowasema Sheikh Mziwanda wa hapa Haidaru, na kila mmoja yupo kwa sababu ya fadhili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Qur'anul Karim yukarriru al-mas'alata wa yuwaddihuha, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alamina kullu ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa rahma hii ndio ilotunufaisha na ndio nataja manufaa ya pili. Ndugu yangu Muislam, unisamehe kwa mfano huu, si mzuri kidogo, lakini nimeupenda mimi. Yupo mtu unakaa naye jirani, dara mbidari, lakini ameshakaribia kufa kwa kumpenda mkeo. Yakadu kalbuhu yanfatira shaghafan bihubbi zawjatik, karibu achanike chanike kumpenda mkeo. Walakinahu yakhsha al'anat, lakini anaogopa uzinifu. Anatambua Allah kasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wazina jarima yahtazu biha arshu rahmani ghadaba. Anamuogopa Mola wake, kwa hivyo anarudi rudi nyuma tu, anakufa kizungu na tai shingoni. Wewe umepona na mke wako yuko salama. Ni manufaa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama si mtume kuleta dawa, ungekuwa naye naibul faili. Namba tatu, na ndio nakaa chini kwa ruhusa ya bwana wakubwa hawa. Namba tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nadhara yake nabawia amewaona Waislamu wote dunia nzima hii ni mtu mmoja tu. Kwa jicho la Mtume si hatuko watu wengi hapa. Waislamu wote ni mtu mmoja tu. Yakulu alayhi salatu wassalam, taral mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahri wal humma. Mantiki ya hadithi hii, uliyekaa naye hapo jirani sio mtu wa pili, wewe na yeye ni mtu mmoja. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tizama manufaa hayo. Hapa tumetoka watu min amakini mukhtalifa na tunazo tabia mukhtalifa. Yakulu al-arifuna billah inna Allaha qassama linnas arzaqan mukhtalifa kama qassama lahum akhlaqan mukhtalifa. Allah katugawia tabia tofauti. Ndugu zangu, kuna tabia nyingi hapa. Kuna mtu mmoja tu ana tabia kama 20 na umekaa naye hapa. Yeye huyo huyo muongo, yeye huyo huyo ana hasira, karibu akutie kibao, lakini amani ipo, ni mfano tu huu. Upigwi kibao. Yeye huyo huyo pengine waliyadhu billahi ta'ala ni mwanga, umepangana naye hapa. Yeye huyo ulufu tibai fi ulufi hayakili, tabia chungu mzima, lakini umepangana naye hapo bega kwa bega na roho imepoa. Roho yako haina wasiwasi naye, unajua mimi na huyu ni kitu kimoja. Pangana naye kabisa. Ngoja nikuulize kitu. Nyote hapa mnapajua Dar es Salaam huko. Dar es Salaam, walaqad tahawala al'ana min Dar es Salaam ila Dar al-Intiqam. Huko pale Kariakoo, maeneo ya mtaa wa Kongo, mida ya jioni saa 11:30 kubaila al-maghrib, una safari zako, ukamuona mtu ametembea kajipanga na wewe hapa, bega lako kwa bega lake, na kila ukimkwepa yeye yupo tu anakuandama. Ukimkwepa hakukwepi, unaye tu huyo. Utafika hatawati ngapi kabla hujamtia kibao mtu yule? Utasema huyu vipi huyu, huyu ana kheri huyu. Kwa nini utamdhuru yule mtu? Kwa sababu humjui na huna amani kukaribiwa karibiwa na mtu usiyemjua. Wazee wetu wanajua zama hizo, akipita mtu mzima na mzigo kabeba, ni dharura vijana watakaomuona wapokee ule mzigo wake miaka hiyo. Sasa hivi wazee wangu mkipita vipi, mzigo wenu unabebwa? Saidi, ulishapokelewa mzigo? Na akitokea kijana anataka kupokea mzigo wako, ingawa una umri mkubwa, utakimbia hapa mpaka kule Same, utakwenda kusimamia Same. Na Allah ndiyo maana kati ya adhabu, al-adhabu yakunu min jinsi al-amal.
Vijana wa leo mlipokataa kupokea mizigo ya watu wazima, Allah amekutisheni mizigo ya kudumu. Kila kijana anabeba begi hapa. Wanabeba mabegi wala hujui wanaelekea na mabegi. Saizi huyaoni wamekaa, lakini mabegi wanayo. Na haya mabegi sio ya siku moja, ya kudumu. Ya kudumu. Leo kama umemkimbia mtu wa Kariakoo asifatane na wewe mguu kwa mguu, mbona hapo umekaa na mtu humjui? Ni kwa sababu Mtume kanufaisha watu mpaka tumekuwa kama baba mmoja mama mmoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabii. Usije ukadhani mimi MC, mimi sio MC. Ili kongamano, yani kama ingekuwa timu ya mpira mimi ndio kocha. Na mnaona mchezaji wa kwanza niliyempanga, kila mmoja kafurahi na karidhika. Msemaji anafurahisha, kachangamka, fasaha na elimu ipo, unapata aya na hadithi na unapata maneno ya kuyatumia katika maisha. Moja katika adha, rafiki yangu Sheikh Samir.